Yes, mtazamaji wa Top TV, karibu sana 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 kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinakusanya waimbaji mbalimbali na kufanya nao exclusive interview. Haimaanisha kwamba basi waimbaji kutoka hapa Dar es Salaam, lakini pia tunakuwa na waimbaji mbalimbali kutoka katika mikoa tofauti tofauti. Na hii leo ni kama neema tu hii ambayo nimebahatika kuwa na mwimbaji nguli kabisa, naweza kusema hivyo, lakini pia mwimbaji mkubwa kutoka huko jijini Mbeya. Niko naye hapa live, tutakwenda kumtazama lakini pia kumsikiliza ni nini haswa ambacho pia amekuja nacho kwa siku hii ya leo, lakini pia ni kwa mara yake ya kwanza kufika hapa Top Plus TV, lakini pia amesema kwamba ni baraka kubwa sana kukanyaga mahala hapa, na niko naye kama ambavyo nimekuambia. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Cha msingi ungana nami, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Top Plus TV kwenye YouTube, Facebook na Instagram. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia kingamuzi cha Azam, tutapata Adha channel namba 7, ndipo ambapo tunapatikana huko. Star Times channel namba 116. Wakazi wa Zanzibar tazame kupitia Zanzibar Cable na Zmuxi Decoder. Karibu sana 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 kwenye exclusive interview siku ya leo. Niko na mwimbaji anaitwa Gode Music OG. Yes, all the way kutokea Mbeya, Tanzania mpaka Dar es Salaam. Sio safari ya kitoto, ni safari ya kiutu uzima sana. Na hilo utagonga naye story mbili tatu hapa kufahamu ye ni nani, lakini pia yuko katika kundi zima kabisa anaitwa Music OG. Yes, na hii leo basi wimbo gani ambao utazungumza? Stay tuned hapo ndani ya Top Plus TV kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Niko naye hapa. Bwana, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbeya wanasemaje huko?
Mbeya huku kuko vizuri, tunawanyima vitu vingi.
Ndio. Vitu gani Mbeya wanasema? Kuna viazi, kuna nini? Umesema Mbalizi, sio?
Niko Mbalizi.
Mbalizi kuna nini wanachokilima haswa kule?
Yaani kule mazao hayaishi. Ukitaka mahindi unayapata, ukitaka maembe unayapata.
Ndio. Mpaka maembe?
Mpaka maembe.
Viazi.
Kila kitu kipo kule.
Viazi hivi kuna viazi kule. Viazi maeneo gani wanalima sana viazi?
Viazi wanalima maeneo ya Umalila.
Umalila.
Ukifika Umalila wanalima sana.
Oh, Umalila kuna jamaa yangu mmoja hivi maarufu sana kwa Umalila huko, sawa, haina haja ya kumtaja. Bana, unajisikiaje kufika Top Plus TV?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni moja ya ndoto zangu toka niko Mbeya, kwa sababu mimi natokea Mbeya, kijiji kimoja kinaitwa Izumbwe.
Ndio. Izumbwe.
Ukifika Mbalizi unachukua boda yako moja unafika Izumbwe pale.
Okay.
Kwa hiyo ndoto moja ya ndoto zangu ilikuwa ni kufika mahali hapa. Na nilivyofika hapa roho yangu imesuzika, maana najua ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu unaenda kufika.
Okay. Unaenda kufika.
Yeah.
Bwana sawa. Sasa zungumza na mtazamaji aweze kufahamu Gode Music OG ni nani, lakini pia tumegusia hapo umetokea maeneo ya Mbeya, lakini pia unafanya nini? Karibu uzungumze na mtazamaji hapa.
Asante. Gode Music ni familia ya music. Kwa maana nyingine unaweza ukasema ni kundi ambalo limebeba vipaji mbalimbali. Hasa tumejikita sana katika kupiga injili, na injili ili ifike ina njia nyingi. Wewe unaweza ukatumia injili kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo sisi tumejikita sana kufikisha ujumbe wa Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo Gode Music ni familia ya music, familia ya Kristo kabisa.
Na kwa nini sasa mlijiita familia? Kuna kitu gani hapa ambacho kimejificha? Pengine ningepata ufafanuzi kidogo. Familia, watu wanajua familia ni familia, lakini familia lazima kuna baadhi ya vitu mwe mnashare kwa pamoja, mnashirikiana. Nini hasa ambacho kimewapelekea mkasema bwana, hii ni familia? Lakini kiangalia hapa naona kuna wimbo unaitwa Neema Imefunuliwa. Hapa kuna nini kwenye familia?
Kitu cha kwanza, ukimwamini Kristo unakuwa familia ya Kristo.
Ndio.
Maana unazaliwa kwa mapenzi ya Baba mwenyewe ambaye ni Kristo.
Ndio.
Bible inasema wote waliomwamini Kristo ni wale ambao wajafanyika kwa mapenzi ya mwili, wajafanyika kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wamefanyika kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa Mungu ametuzaa sisi watoto wa neema. Kitendo cha Mungu kutuzaa ametufanya tuwe familia moja.
Kwa kitendo cha kuwa familia moja, maana yake tumekuwa na mwili mmoja ambao ni mwili wa nani?
Mmoja. Wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Sisi wote ni Kristo, maana tumefanyika kuwa yeye.
Okay.
Sasa baada ya kufanyika kuwa yeye, tumemjua zaidi, na baada ya kumjua zaidi, ametupa kitu ambacho inatakiwa familia yake iongezeke. Kitu gani? Ametupa Injili. Ninapozungumzia Injili, Injili na upana.
Ndio.
Injili na upana kaka.
Upana wake upi huo? Upana wake wa Injili.
Maana ukisema Injili, maana yake unazungumzia habari.
Ndio. Habari ya Kristo.
Sio habari ya Kristo. Yaani maana ya Injili ni habari.
Ni habari, sawa.
Kwa kuna habari mbaya na habari nzuri, habari njema.
Habari nzuri au habari njema.
Sasa sisi tumebeba habari njema.
Okay.
Kwa nini tumebeba habari njema? Kwa sababu sisi tunafikisha Injili ya Kristo ambayo ni habari njema. Ndio maana katika nyimbo yetu hii hapa, Neema Imefunuliwa, hukuti habari mbaya.
Ufunuliwa. Habari zote njema tu.
Habari zote ni njema. Watu wamekombolewa. Wewe ni kuamini tu. Haina haja ya kusema upambane sana, wewe utumie nguvu nyingi.
Utumie nguvu nyingi.
Kristo aitumia nguvu nyingi kukuokoa. Kama Kristo aitumia nguvu nyingi kukuokoa, anahitaji jambo moja tu, kumwamini
Jambo lipi hilo? Yeye.
yeye.
Na vipi sasa wakati mnaanza mmeingia kwenye hiyo neema, lakini pia umetoa wimbo huu Neema Imefunuliwa, mapokezi yake pengine yalikuwaje? Lakini turudi nyuma kidogo, awali ulikuwa eneo lipi? Kuna kitu ambacho ulinigusia hapa mwanzoni kabisa, ulikuwa wapi? Lakini pia baada ya kutoka huko pia uliingia wapi? Na je, watu walikupokeaje? Watu walikuchukuliaje? Jamii ilikuchukuliaje? Ipoje hii?
Kwanza mi kuokoka kwangu ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu mimi nilishindikana.
Ilikuwa ni baraa, ilikuwa ni shida.
Kitaa wananijua hivi naongea hichi ninachokiongea, watasema huyu kweli Mungu amemuokoa.
Okay.
Mimi katika kila aina ya starehe nilikuwepo, nimeifanya.
Umeifanya. Okay.
Kwanza namaliza skuli tu naenda kuuza baa.
Hapo kabla hujaingia kwenye wokovu, yani ndio.
Hapa kabla sijaingia kwenye wokovu, namaliza tu shule naenda kuuza baa.
Du.
Hiyo baa meneja mwenyewe, akaunta mwenyewe.
Acha bwana.
Kwa mimi muda wote ni mitungi, muda wote ni wanawake mademu.
Huko.
Kwa muda wote mitungi mademu, mitungi mademu, mitungi mademu.
Yani starehe hizo kwako zilikuwa kama ndo zimekaa kwako.
Zimekaa kwangu. Sasa kitendo cha kuokoka mimi, kijiji kizima kilistaajabu, kilijua.
Kilifaa na kilijua.
Kwanza naenda ibada ya asubuhi kanisani, hakuna mzee wa kanisa ambaye aliniita mbele. Kwa sababu gani? Wakajua labda nimefuata mademu, nimefuata wanawake. Lakini kumbe mimi nimeshaamua kuokoka.
Ulishaamua.
Ikabidi nije ibada jioni, nije na mamangu mzazi. Kwa hiyo ndo wakamuuliza, huyu kijana vipi? Sasa amekuja kuokoka. Huyu amekuja kuokoka. Sema ndio amekuja kuokoka. Kwa hiyo ndio nikaa naokoka pale. Tukaendelea pale. Mungu alivyo ajabu. Ndani ya miezi miwili kipaji cha ajabu kikainuka ndani yangu. Napiga injili balaa. Ile injili ya kuimba bado, kuimba bado.
Na kuimba unaimba. Hapo bado hapo, Piga injili kwanza.
Napiga tu injili ya Ufarisayo, injili ya Torati, injili ya Musa, ile injili ya moto ile ya ndani kabisa ile.
Ndio. Ya ndani kabisa.
Nikipiga ile injili mapepo yanalipuka. Nikipiga ile injili watu wanalia machozi. Mimi nikijua ni habari njema, kumbe ni habari mbaya. Habari njema watu wanafurahia, habari njema watu hawatoki machozi. Lakini cha ajabu mimi napiga injili,
Sababu ni njema, watu wanalia tena.
habari njema watu wanalia, watu wanahuzunika.
Watu wanahuzunika.
Lakini Mungu alivyo mkuu, nimetulia maskani, nimewasha TV yangu, ghafla namkuta mzee wa neema anaongea, anaongea habari njema,
Watu wanafurahia.
watu wanafurahia. Achana na watu, mimi mwenyewe nilipata amani. Sasa nikasema hichi kitu kikoje sasa, hichi kitu mbona mimi najiona niko sahihi upande wangu, huyu anaongea nini?
Simuelewi.
Simuelewi. Lakini kwa kuwa nilikuwa na neema ndani yangu, nikachukua yale mafundisho yake, nikakaa mimi kama mimi, nikaanza kuyachambua, nikakuta hii ndio kweli, hii ndio italeta amani ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu Kristo hakuja kuleta machafuko, Kristo alileta amani.
Na ulichukua muda gani kuielewa sasa injili ya neema?
Injili ya neema sikuchukua muda mrefu. Nilivyoisikia ndani ya wiki hiyo hiyo nikafunguka, nikaielewa, nikaanza kuifunua upya. Sasa vurugu ndo zilitokea kanisani.
Kazi ilianzia hapo.
Ilianzia hapo. Kule kupendwa kukaisha,
Ukaanza kuchukiwa sasa.
nikaanza kuchukiwa. Ikafika wakati vikao haviishi kanisani, vinanikalia mimi.
Vinakukalia wewe.
Mwisho wa siku akasema, Bwana, chagua moja. Utafuata utaratibu wetu au utafuata utaratibu wako?
Au utafuata.
Sasa mimi sina utaratibu. Mimi utaratibu ndio nao ni utaratibu wa Kristo. Maana Kristo ndo anayetenda kazi ndani yangu.
Yuko ndani yako.
Kwa hiyo nikachagua kutenda kazi ya Kristo. Kwa nikatimuliwa pale. Nilivyotimuliwa nikaingia kitaa. Kitaa injili ikapokelewa. Ilipopokelewa kitaa, kanisa lingine likanihitaji. Nikasema, Bwana, si injili yako tumeipenda. Kumbe wanapenda watu wale ambao nawahubiria,
Sio injili.
sio injili. Nikaenda pale, sikuchukua miezi mitatu baba, nikatimuliwa tena.
Watu wako kule
Watu hawanielewi,
uliowapeleka wameganda nao huko.
wamebaki kule nilivyotimuka, na wao wakaondoka, wakanifuata tena.
Nao wakaondoka kukufuata tena. Ndio.
Lakini Mungu alivyo ajabu, huyu John Dezoro unayemsikia kwenye wimbo wa Neema Imefunuliwa ndio likawa zao ambao nikalipata kule.
Ndio. Ndio.
Kwa kule sikuenda bure,
Ulikuja, yani ulienda kwa mission maalum.
kwa mission maalum Kristo alinituma, akapatikanika John Dezoro. Leo hii anaimba Neema Imefunuliwa. Leo hii anatangaza injili ya Kristo. Watu wanaipokea neema kupitia John Dezoro.
Na hili kundi rasmi limeanza, lina muda gani toka mwanzishe?
Ili kundi lina miaka kama 5.
Miaka 5. Kwa hiyo mlikuwa mmeshaanza. Na wewe umesema kwenye Neema umeingia una muda gani?
Mimi kwenye miaka 5, 6, 7.
Okay. Kwa baada ya kuingia kwenye Neema ndio ile kundi likaanzishwa.
Likaanzishwa.
Au lilianzishwa kabla?
Baada ya kuingia kwenye neema.
Baada ya kuingia kwenye Neema. Okay. Na wewe kwenye uimbaji pengine umeanza muda gani wewe binafsi? Muda sana.
Mimi muziki nimeanza muda sana. Nimeanza darasa la 5.
Na wakati ulikuwa unajishughulisha na uimbaji wa nyimbo za aina gani?
Na napiga bongo flava sana, hip hop, nilijikita kwenye hip hop.
Ulikuwa unapiga bongo flava. Okay. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye Neema ukabadilisha.
Ikabidi ni change.
Ukachange gear angani.
Nika change gear.
Okay.
Lakini zote naimba.
Na msimamizi wa kundi hilo ni nani?
Nasimamia mwenyewe.
Unasimamia wewe. Na kuna changamoto gani pengine kuliongoza kundi? Wengi wanasema bwana, kuongoza bendi au kwaya kuna ugumu sana, kwa sababu uko na watu wazima, lakini pia kuna taratibu lazima ziwepo. Hii pia unapata changamoto gani?
Mara nyingi makundi mengi yanavurugika endapo hela zikaanza kuingia, fedha zikianza kuingia.
Zikaanza kuingia.
Kama fedha ziingie, makundi yanadumu sana. Sababu sisi tujaanza kuingiza hela.
Bado mjaanza kuona hisi kwamba mkianza kuingiza kundi litavurugika.
Bado tujaanza kuingiza hela. Sisi haliwezi kuvurugika kwa sababu sisi ni Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni upendo.
Na ili kundi lidumu, vitu gani muhimu vinatakiwa viwepo kwenye kikundi?
Kikundi cha kwanza, muwe moyo mmoja, ndani yenu akae Kristo
Okay.
ambaye ni pendo. Maana pendo lina vitu vingi. Ndani ya upendo kuna uvumilivu. Yaani upendo unavumilia. Ukiona mtu anasema Bwana nimekuvumilia, nimechoka, hapa nimefika mwisho, huyu hana upendo. Upendo hauna kikomo. Ndio maana Kristo alivumilia mpaka mauti. Angekata tamaa pale anaposema Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke, maanake angekuwa hana uvumilivu. Maana yeye ndo chanzo cha upendo. Maanake ndani yake kuna uvumilivu. Kwa hiyo sisi kama kundi inatakiwa huyo Kristo ambaye ni pendo akae ndani yetu, tuvumiliane mpaka mwisho. Katika mwili kuna kukoseana, lakini lazima turudi pendo. Yeye anasema nini? Anasema nini? Upendo pia hautazami ubaya. Kwa nini hautazami ubaya? Unaweza ukanikosea, lakini mimi haitakiwi nitazame kile ambacho umenikosea. Inatakiwa nitazame lile jema ambalo umenitendea.
Umenitendea. Upendo, yani upendo ni kitu kikubwa, na upendo unaumiza. Maana halisi ya upendo ni maumivu. Maana hata mtu akikutendea ubaya gani, wewe utautazama ubaya.
Yeah. Na vipi kwenye utungaji wa nyimbo zenu, mnatumia system gani katika kila mmoja basi aweze kuuendo like, ule wimbo, yani kwenye utunzi wa nyimbo zenu huwa mnatumia system gani pengine? Yani kuna ule kwenye kwaya nazoea kunakuta kuna kwaya master, yani wimbo hauwezi ukapita mpaka upitie kwa kwaya master.
Yaani sisi tunachokifanya cha kwanza ni idea. Mtu yeyote anaweza kaleta idea.
Mwenye idea. Okay.
Ikiletwa idea inawekwa mezani. Hii idea tunasema sasa hii idea tutengenezee melody. Sababu nyimbo ni melody, laza. Sasa katika kitengo cha laza kuna mwamba anaitwa John Desoro. Huyu mwamba ni hatari. Unampa chafu anakupa nzuri.
Ukiwa na maana gani kwamba anakupa chafu afu unampa nzuri?
Unampa chafu yeye anakupa nzuri. Yaani unampa idea ambayo haina melody yoyote.
Yeye anakutengenezea sasa.
Anakutengenezea hiyo idea, unakuwa bonge la wimbo. Mpaka wewe mwenyewe unasema huyu wimbo. Huyo ni John Desoro.
Na baada pengine sasa mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi kwenye video, audio?
Nyimbo za audio tunazo zaidi ya 14.
Okay, hongereni sana. Na video
Video tunazo 3.
3. Na baada ya wimbo wa mwisho kabisa kutoa video ulikuwa wimbo gani?
Ulikuwa ni Neema.
Huu ni Neema Imefunuliwa, eh? Au wenyewe unaitwa ni Neema.
Kuna Neema Imefunuliwa afu kuna ni Neema.
Du, bwana, zote neema neema tu.
Zote neema neema, ukuti torati humu. Ukuti makando kando.
Na wanasema sasa, watu wanasema kwamba yani wapokeaji wale elewa, wale wapokeaji ndio wanakuwaga wanapokea sana nyimbo za namna hiyo. Kwenu kumekuwa na ugumu gani pengine kwenye mapokezi ya nyimbo zenu, kwa sababu mmetarget, yani mna namna nyie ambavyo mmepita hivyo kwamba neema neema, lakini wengi wao bado hawajaitambua neema. Mnafanya jitihada gani ili kila mmoja aweze kuijua kwamba neema ipo na inafanya kazi na Kristo yupo, ndio yupo ndani ya wewe hapo, mbona unatazama nyimbo hizi na kusikiliza?
Kwanza sisi tunaimba nyimbo za kisasa. Tunaimba gospel flavor. Gospel flavor haijachakachuliwa.
Gospel ambayo haijachakachuliwa.
Ina flavor ndani ambayo nyimbo zetu sisi anasikiliza mtu ambaye anasali, mtu ambaye asali, mtu aliyeshindikanika, nyimbo zetu atazipenda.
Mpaka mpagani anasikiliza.
Paka mimi mpagani simjui. Ila yule anayeitwa mpagani anazisikiliza.
Anaitwa oh, mji mpagani.
Simjui. Mimi ninachojua Kristo aliziondoa dhambi. Dhambi hazipo tena.
Tena.
Nasisitiza dhambi hazipo tena.
Tena. Ndio.
Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwaaminisha watu, kuwatangazia watu msamaha, watu wajue kama wamesamehewa.
Ndio.
Sababu sisi hatuna kazi ngumu, hatutishii mtu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuambia watu wamesamehewa.
Dhambi zao.
Wamesamehewa dhambi zao.
Lakini
Kama walikuwa wanajihisi wanahukumiwa, watoke katika hiyo hukumu. Kristo alizibeba akafa yeye ili wao washerekee.
japo unawaambia wamesamehewa dhambi zao, lakini baadhi ya watu hawaamini, wanajua bado wana dhambi na bado wana hukumu.
Unajua watu watata sana ni wanadini.
Watata wagumu kuelewa.
Watata sana ni wanadini. Sababu wanadini zile dini zao ni vitega uchumi.
Oh.
Kwa neema inavyoingia kwenye dini zao inaenda kutibua,
System zao mnaziharibu.
tunaziharibu system zao.
Mipango inakufa.
Lazima kitu kimoja kisimame. Yaani falme mbili haziwezi kukaa sehemu moja.
Kabisa.
Lazima zitingishane, isimame moja. Na neema ina nguvu. Neema ikifika, sababu neema ndio nuru. Torati ni giza. Hata Biblia inasema torati ni nguvu ya giza. Kwa hiyo kama torati ni nguvu ya giza, inapokuja nuru, nuru hata ikiwa kidogo, giza lazima ikimbie. Kwa hiyo neema inapokuja, giza lazima lipambane ili neema iondoke. Lakini neema kama haiwezi kaondoka. Kwa hiyo tunapambana, tunapiga injili, tunawatangazia, watu wanapokea. Hata usipopokea leo, utapokea kesho.
Yeah.
Usipopokea kesho, utapokea miaka 10.
Baadaye.
Ijayo.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna injili ya neema. Nimekaa miaka mingapi sijui kama kuna injili ya neema. Lakini nashukuru hizi TV. Nyie mnaona kama kitu kidogo, hichi ni kitu kikubwa. Na hichi ninachokiongea wanaenda kusikiza maelfu ya watu.
Kabisa.
Maelfu ya watu watafunguka. Walikuwepo watu kama mimi ambao bado walikuwa kwenye kifungo, wanahubiri injili za moto, watu wanalia wakizani wako sahihi. Lakini wataponiona kijana mwenzao na mhubiri Kristo halisi, watageuka. Na maneno yangu naoongea mimi huwa ni kweli.
Mwaka 2024 unaelekea kuisha huu, tuko mwishoni tu, kama robo tatu hivi tumeshamaliza. Nyie Gode Music mmejipanga vipi kutoboa anti tobe wote pamoja? Mna kitu kingine kipya ambacho pengine mashabiki na watazamaji hapa wategemee?
Cha kwanza, mziki saizi unahitaji pesa. Mziki unahitaji dili. Tunaweza tukawa tunatoa tu nyimbo, tunatoa nyimbo, lakini tusipokuwa na uchumi inakuwa changamoto, kwa sababu hizi nyimbo inatakiwa turekodi, hizi nyimbo inatakiwa tushuti, zote ni gharama. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu najua watu wengi wanatutazama kwenye TV. Nataka niwaambie support yenu ni ya muhimu zaidi.
Ndio.
Mkitusupport sisi, tupeni show, tupeni deals, ili kipato kiingie, tutoe kazi nzuri zaidi.
Ndio.
Ndio kikubwa zaidi.
Wawape deals.
Watupe deals.
Bwana sawa. Sasa vipi kitu kingine naweza nikasema kwamba moja ya jambo ambalo pengine unatamani liweze kutokea kwenye kundi hili la Gode Music, jambo gani pengine unategemea kwamba bwana hapa lingekaa hili si Gode Music bwana sisi tungetoboa, yani kungekuwa hakuna shida yoyote kabisa?
Kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji, cha kwanza uchumi wetu kae vizuri. Cha pili tupate watazamaji wa kutosha. Cha tatu tupate watu ambao watatusapoti. Kwa sababu tukipata watu ambao watatusapoti kazi itaenda. Tunahitaji twende tufanye tour nyingi. Twende sehemu mbalimbali kufanya tour. Vitu vyote hivi vinahitaji support.
Ndio support ya.
Kama kuna mtu yeyote ambaye ni mzoefu wa mambo kama haya ya tour, atusapoti.
Okay.
Sisi tuko tayari.
Okay. Na ikitokea mtu pengine anahitaji kushirikiana na ninyi, yani kujoin, kuwa miongoni mwa Gode Music, amependa kazi zenu, lakini pia amekutazama hapa leo umezungumza, lakini pia amekuwa akitazama kazi zenu, utaratibu wake pia ukoje? Au hamwezi kuongeza watu wa join?
Yaani sisi utaratibu wetu ni familia iongezeke, familia ikue.
Familia iwe kubwa. Lakini pengine awe na uwezo upi?
Hata kama huna uwezo, kuna walimu, ni shule.
Utafundishwa. Hiyo ni shule.
Kuna watu wamefika hawajui kuimba, wamefundishwa na wanaimba, wametengenezwa na wanaimba.
Wametengenezwa.
Mtu yeyote uwe huna kipaji kabisa, nakwambia ukiingia katika hii familia ndani ya mwezi unajua kuimba.
Ushawahi kuwaza mbali na kundi la Gode Music, pengine uwe sasa unaimba, yani uwe mwimbaji binafsi?
Kwa sababu mimi target yangu kubwa sana, naomba niweke wazi. Target yangu kubwa sana mimi ni kupiga injili. Na yani target yangu kubwa sana ni injili ifike. Kwa hata ukiniona naimba,
Yeah.
yani target ya kwanza injili ifike. Niwe na uwezo wa kufika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata ninavyoalikwa, labda nimealikwa Mwanza, nimealikwa Arusha, cha kwanza mimi nikifika kule, target kubwa sio uimbaji. Target kubwa neema ifike.
Ifike.
Kwa hiyo target yangu ya kwanza ni watu wafunguliwe, watu wajue ukweli, watu wajue kweli, watu wamjue Kristo ni nani. Kwa hiyo hizi nyimbo zinanitengenezea jina, watu wazidi kunifahamu zaidi, watu waijue huduma yangu ya Injili, ili watu nipate mialiko ya kutosha.
ili watu wakafunguliwa.
Okay. Sawa. Na mapokezi sasa kwenye YouTube, wengi unajua waimbaji wengi sasa wana deal sana kwenye mitandao ya kijamii. Mapokezi yapoje sasa YouTube, kwa upande wa mashabiki wenu vipi? Maendeleo yako vizuri kidogo?
Maendeleo yanakuja kuja, siwezi kusema ni makubwa sana au ni madogo sana, kwa sababu hizi tour za kwenye TV kwanza ndio naanza.
Yes.
Sijaienda TV yoyote, hii ndio ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza hiyo. Hongera sana.
Asante. Sijaienda sehemu yoyote. Namshukuru mama wa Neema, namshukuru mzee wa Neema kwa kufanikisha hili jambo. Ni moja ya ndoto zangu. Kwa hiyo nitapopata chance ya kufanya tour zaidi, nitapopata watu wa kunishika mkono zaidi, naamini hii Gode Music itakuwa kubwa sana, itakuwa kubwa sana.
Sana. Mwimbaji gani unamuelewa zaidi na unamfuatilia sana?
Nje na Gode, nje na Gode Music, yani na mimi nasikizaga sana baadhi ya nyimbo.
Yes.
Unajua hawa waimbaji huwa wanachanganya, wanaimba Torati, wanaimba Neema, wanaimba Torati, wanaimba Neema. Labda ningetaja nyimbo nayo ikubali. Naikubali ile majina mengi, majina yote mazuri ni yako.
Maji. Ye mazuri, yeah. Na huo ndio nakubali sasa.
Naikubali sana.
Na kwa nini? Kwa nini huo tu ukubali peke yake?
Majina mazuri yote ni ya Kristo.
Haijatoa Torati hapo.
Hayajatajwa Torati.
Kwa hiyo Torati na wewe vitu viwili tofauti.
Ni viwili tofauti. Kwa hiyo mimi simuangalii mwimbaji, bali naangalia ameimba nini.
Unahisi nini kwenye Torati? Kwenye Torati unahisi nini?
Torati kwa sababu ni habari mbaya,
Kwa hiyo wewe na habari mbaya vitu viwili tofauti.
ni vitu tofauti. Mimi habari mbaya sitaki.
Okay.
Kwa sababu watu hizi nyimbo watu wanashindwa kuelewa habari mbaya ni ipi. Ni sawa sawa mtu anakuja anakuambia, bwana, nimekuletea habari njema, mtoto wako amefeli, alikuwa asomi. Wewe utamshangaa. Sasa hii ni habari njema, ni habari mbaya?
Hao habari mbaya.
Habari njema, mtu anakuambia bwana, mtoto wako amefaulu.
Umefaulu, faulu wa juu.
Kwanza utapata amani.
Amani.
Sasa mtu anaimba nyimbo anasema siku ya mwisho inakuja, mtaangamia, mtaungua na moto usio na kikomo, na nyie mnashangilia mnasema hizi ni habari njema. Sio habari njema, kwa sababu kuungua na moto ni kuzuri, kuungua na moto ni kubaya.
Kubaya.
Lakini nyimbo inaimbwa, Bwana, neema imefunuliwa. Ni wewe kuamini tu. Mtu anakuambia Bwana, umesamehewa dhambi zako, Bwana wewe huna hatia kwa kupigwa kwake Kristo.
Yesu.
Hizo ndio habari njema ambazo inatakiwa tusikie. Hizo ndio habari ambazo zinamtukuza Kristo. Unavyosema utaungua, maana yake Kristo alikufa bure. Ni kitu ambacho hata Kristo anasema hawa watu, huu upumbavu utaisha lini? Kristo ametupa kazi ya kuwafungua hawa, hasa waimbaji. Hawa waimbaji wana nguvu kubwa katika jamii. Kwa wanavyopeleka habari mbaya, watu wengi wanaingia chaka. Manabii wengi saizi wamejitokeza, wanaingiza chaka watu kibao. Pia wanachukua na waimbaji, waimbaji wanaaminisha. Lakini sisi waimbaji tukageuka, tukahubiri habari njema, watu wakapokea uzima, watu wakaamini kama Kristo alikufa kwa ajili yao, watu wakaokolewa kwa kupigwa kwake Kristo. Ni jambo ambalo linaleta utukufu kwa Mungu. Hata ukiimba neema imefunuliwa, watu wanapata amani, wanasema kwa kweli neema imefunuliwa. Maana itakiwa tufe sisi, akafa mtu mmoja ambaye ni Kristo kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu. Bado mtu anakuwa uamini.
Mtu unakuwa uamini, lakini neema ni swala la muda. Usipoamini leo, sisi tunaamini umeshaamini, imekuwa. Kwa sababu katika neema kila kitu kimekuwa. Mwisho umekuwa, Kristo amekomboa. Hakuna kitu ambacho kijafanyika.
Akijafanyika.
Kwa tunatembea katika kitu kilichofanyika tayari. Dini zilichokifanya dini ni kuturudisha nyuma kabla Kristo hajaja. Kwa hiyo leo hii watu wanamsubiri tena Kristo aje, akati Kristo alikuja kutukomboa. Kwa hiyo Kristo gani aje? Ukimuuliza huyo Kristo ambaye unataka aje, Na Kristo ambaye anakaa ndani yako.
Mm.
Kwambia huyu anakaa ndani yangu, lakini yupo Kristo mwenyewe ambaye atakuja. Kwa hiyo anayekaa ndani yako ni feki. Kwa hivi vitu vingi vinahitaji katika nyimbo zetu tuviongee, watu wafunguliwe.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi Gode Music tukiwa brand kubwa, tutapata watu wengi ambao haya maneno ya uzima watayasikia.
Na tutarajie nini sasa kwa Gode Music? Mambo gani makubwa ambayo tunatarajia kutoka kwenu? Umesema baada ya hivyo vitu vyote ambavyo umevieleza, kwanza kuhusiana na financial, pengine ukapata labda mwekezaji ambayo atawa manage, vitu gani ambavyo vitakwenda kutokea sasa?
Vitu ambavyo vitakwenda kutokea, kwanza vishatokea,
Mm. Mm. Na vimeshatokea tena kwa imani ya Kristo.
vimeshatokea kwa imani ya Kristo.
Mm.
Kwa hapa kilichobaki ni kudhihirika.
Kwenye ehe.
Tumeshapata tua nyingi, tumeshapata watu wa kutusapoti.
Eh.
Kwa kinachosubiriwa ni kudhihirika kio wazi. Haya maneno naongea, ipo siku nitakwambia.
Mm.
Yaani kile ambacho nikiongea ndio hichi kimetokea.
Bwana mmoja. Ehe. Okay. Safari yenu pale ambapo mmeanza lakini mpaka hapa mmefikia, kuna utofauti gani mwanzo na sasa?
Mwanzo na sasa, baada ya watu kuingia kwenye majukumu, mwanzo wakati wafanya music wengi walikuwa hawajaoa, wengi walikuwa hawajaolewa.
Mm. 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 Wazazi wengi wameolewa.
Wengi wameolewa, wengi wameoa. Kwa wengi, John kaoa, ana mtoto kabisa.
John kaoa. Kwa hiyo baada ya kupata majukumu nini kimetokea? Ni kuna
Sasa John ameoa, ameshakuwa mchungaji. Sasa John D ni mchungaji
oh. Kwenye upande wa neema.
wa neema, hawezi kuhubiri torati.
Oh. Sawa.
Kwa amekuwa pastor.
Eh.
Zao la neema imekuwa pastor.
Eh. Okay.
Kwa majukumu mengi mpaka saizi yupo chachi kwa kupiga gospel.
Eh. Hii leo.
Ile yuko chachi.
Okay. Kwa hiyo kuna tofauti gani sasa hapo?
Sema ile mara ya kwanza kabla hajaoa, kila siku ilikuwa lazima tukutane.
Mm. Mhm.
Kila siku lazima aje kwangu. Haiwezi kapita siku hajaja kwangu. Anakuja mchana, anaondoka saa 5 usiku.
Kumbe ukiwa kuna mabadiliko yanakuwepo.
Lazima awepo.
Mama anakuhitaji wakati wote.
Maana kuhitaji wakati wote.
Unashindwa kuonana na watu wako wa karibu kwa wakati.
Lakini inatakiwa ifike wakati mtu aoe. Ni jambo la baraka.
Kwa ukishaoa lazima ile mianya ya kutembea tembea marafiki zako pasipokuwa na mpango ivue.
Ya uivue.
Okay.
Lakini simu zangu anaokota.
Mm. Simu anachukua.
Simu anaokota.
Lakini kwa muda maalum tu. Sio mnaongea mpaka kipindi hicho mnaongea usiku wa manane.
Tunaongea tu. Mimi naongea, mimi nampigia muda wote.
Eh.
Hata nikimpigia saa 7 usiku lazima apokee.
Mm. Okay.
Anajua tulikotoka.
Na ukisikia mtu labda alikuwa kwenye torati kule na mbadilika, ambadilisha na kuja kwenye injili ya neema, unajisikiaje?
Bible nasema kwa mtu mmoja anapookolewa malaika mbinguni wanashangilia.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa malaika ni watu wadogo sana.
Kwa unachukua nafasi ya malaika.
Malaika ni watoto wadogo sana, ni watumishi wetu.
Acha bwana.
Sisi ni wana, sisi ni wafalme.
Eh.
Kwa malaika ni watumishi wetu, wanafurahia mtu mmoja anapofunguliwa.
Ehe.
Je, sisi wana, familia inapoongezeka ni sawa mtu mama mjamzito akiwa na mimba, bwanake pamoja na yeye wanachotarajia wapate mtoto.
Mm. Mtoto. Mm.
Kwa injili ni mbegu. Hii injili tunao ihubiri, tunapanda mbegu ndani yao.
Mm.
Kwa kila siku wanavyoisikia mimba inazidi kuongezeka, mimba ya neema inaongezeka.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku wanapoamini ni sawa sana mtoto amezaliwa. Kwa sisi kama wazazi lazima tufurahi.
Mm.
Kwa ni furaha kubwa kwetu sisi wazazi.
Mm.
Ni furaha kubwa sisi wana. Mtu mmoja anapotoka katika kifungo, anapotoka katika laana ya torati, kwa sababu Bible inasema torati ni laana. Kwa hiyo mtu anapotoka katika laana ya torati, anaingia katika ufalme wa Baba, anaingia katika nyumba ya Baba. Kwa sababu ukiingia katika nyumba ya Baba, kila kitu kipo mule.
Na kwa mara ya kwanza unakuwa kwenye injili kule ya torati na unaingia kwenye neema. Yaani ulijiona una utofauti gani pengine mtu ambaye yuko kwenye injili ya torati kule?
Yaani mimi nakwambia nilipata moto. Mimi na rafiki yangu anaitwa Mfarisayo mwenye neema.
Acha.
Mfarisayo.
Mwenye neema. Na alikuwa Farisayo, mimi nilikuwa Farisayo. Wote tumetoka huko kitaa, baada ya kuokoka tukawa marafiki. Kwenye ufarisayo tukapiga sana injili ya ufarisayo. Mapepo akalipuka sana. Tukijiona ndio nguvu ya Mungu. Baada ya kumsikiliza mzee wa neema, baada ya kupata ya madini, nikaenda kumshirikisha. Tumeenda kusuka nyumba kwa sababu si ni mafundi umeme. Tumeenda kufanya kazi. Sasa tukiwa njiani namuelekeza, unajua hichi kitu kipo hivi. Hichi kitu kipo hivi. Sasa nikampa kwa uchache, tukaendelea na kazi. Tumeendelea na kazi, tumemaliza kazi. Jioni ile tunarudi. Mimi nikafunguka zaidi. Nikamwambia, unajua bwana tulikuwa tunakosea hapa. Sawa, wewe ulikuwa hujui. Mbona mimi nishakuelewa muda mrefu. Kwa hiyo akawa ameelewa kuliko mimi, wewe mfarisayo mwenye neema. Kwa hiyo injili ya neema tukaanza mimi na mfarisayo pale kanisani.
Okay.
Na kufukuzwa tulifukuzwa wote wawili.
Watu waliwaona vipi sasa baada sasa ya kuijua injili ya neema na kuisambaza kwa watu wengine ambao walikuwa bado hawajaitambua injili ya neema?
Vijana waliipenda injili. Wazee na wale vijana wakubwa wakubwa kanisani waliichukia.
Waliichukia.
Lakini vijana wa rika yetu waliipenda sana kwa sababu walikuwa wanatuuliza, tunawajibu.
Kama inawapa favor hivi.
Tunawajibu na inakuwa ni kweli, na wenyewe wanaenda kuwaambia wazee. Wazee wanasema wanadanganya, sema wanatudanganya kwa lipi? Fungua Bible yako inasemaje? Inasema hichi. Hichi kitu kipoje? Si ni hivi? Ni hivi, unajua watu watashtuka. Sasa sio watu washtuke. Kwa wale vijana wakaza wanatupa nguvu sisi. Na tukienda, kwa sababu mimi naingia grocery, naingia bar. Tukienda bar huko, tukiingia grocery, tukiingia kilabuni, tukiwapa haya maneno, wanapokea, wanasema, kumbe unajua hii injili ukimpa mtu ambaye hana kitu chochote ni rahisi kukupokea kuliko ukampa mtu ambaye ana sheria kabisa, kuna kitu anachokiamini, inakuwa ngumu kukipokea.
Na ugumu uko wapi? Mtu mwenye sheria na ukampa injili.
Kwa sababu sheria ameaminishwa toka utoto wa kusema imani na matendo ndo vinampeleka mtu mbinguni. Lakini neema inasema imani pekee pasipo matendo mtu anaingia mbinguni. Kwa mtu amekula huo utorati toka mtoto.
Umemuingia.
Umemuingia, amefikisha miaka 50. Leo hii kijana ulikuwa hujai sali, kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ambayo haisali. Umetokea familia ambayo haisali, familia iliyoshindikana inakunywa pombe. Unampa maelekezo, umeokoka, una miezi 5, unampa hichi kitu. Atakuwa na kichaa. Mimi wazee wengi walikuwa wananiambia, yani sisi tumekaa kanisani hapa tuna miaka 50, tuna miaka 60, tujaisikia kitu kama hicho.
Nakuja kutuambia nini wewe?
Unakuja kutuambia nini? Wewe fikiria watu wana miaka 60 hawajaisikia hii injili ya neema.
Alafu anaisikia kwako.
Wanaisikia kwa? Mimi nawaambia hata nyie wazee ambao mjaisikia hii injili ya neema, tupeni mialiko ili mpate amani.
Wape mialiko.
Watupe mialiko wapate amani, kwa sababu hii ndio kweli. Injili haina umri.
Bana sawa, huyo anaitwa Gode Music, yes, kutokea jijini Mbeya na yuko hapa kwa ajili tu ya kuzungumza mawili matatu. Hii ni exclusive interview ndani ya Top Plus TV. Karibu sana, lakini pia unaweza kuwatembelea kupitia mitandao yao ya kijamii. Yes, wanapatikana kama Gode Music. Yes. Lakini pia tumezungumza mengi sana. Asema awali alikuwa kwenye Torati, lakini hivi sasa yuko katika Injili ya Neema. Bila shaka yuko na kikundi, sema kikundi mtu kazi. Piga kazi.
Kitu.
Ambao wanafahamu vizuri kabisa.
Hey, kitaa pale hakuna ambaye hatujui.
Hawajasema kama mmekengeuka, wanasema nyie mmechanganyikiwa nyie.
Sisi hatujali. Kristo aliambiwa na pepo, aliambiwa mlevi, lakini yeye alitarget kile ambacho ametumwa kukifanya.
Okay. Sawa. Sasa Gode Music, pengine cha kuzungumza cha mwisho ambacho unatamani mtazamaji aweze kukisikia kutoka kwako ambacho hatujakizungumza bado. Tumeongea mambo mengi sana. Karibu uweze kushirikiana na mtazamaji hapa aweze kusikia sasa kile ambacho natamani kumwambia mtazamaji wa Top Plus TV. Karibu sana.
Kitu cha kwanza ambacho nataka niongee na watazamaji, nataka watu wajue hichi kitu kuwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kristo Alichukua madhaifu yetu. Kristo alichukua dhambi zetu. Maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Sasa kwa nini sisi ambao tulikuwa tuna dhambi tukapokea uzima, Kristo ambaye hakuwa na dhambi akapokea mauti? Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima. Hapa kitu ambacho kilifanyika ni changes. Ili uhukumiwe lazima uwe na hatia. Kristo hakuwa na hatia, sisi tulikuwa na hatia. Kwa hiyo ile hukumu ya milele ilitakiwa itupate sisi. Ilitakiwa sisi ndio tuungue hiyo siku ya mwisho. Lakini kwa huruma ya Kristo, kwa huruma ya Mungu, Kristo akasema hiyo hukumu ya milele isiwapate wanadamu, hiyo hukumu ya milele inipate mimi. Mungu akamwambia sasa, ili siwapate hawa, inatakiwa hao uchukue makosa yao. Kristo akasema niko tayari. Akachukua makosa ya ulimwengu mzima, sio ya mimi tu Music OG, sio ya mimi tu Kristo Justin. Alichukua dhambi za ulimwengu mzima akazibeba yeye. Na alivyozibeba, hukumu haibadiliki. Hukumu yeye iliangalia nani ana dhambi. Hukumu inavyokuja kumulika ikakuta Kristo ndo ana dhambi, sisi ulimwengu mzima hatuna dhambi. Kwa hukumu yote ya siku ya mwisho ikamshukia Kristo. Kwa Kristo ndo akaangamia, hukumu yote, moto wa milele wote ukamwangukia Kristo. Ndio maana pale msalabani unamuona Yesu yuko na wale wahalifu wawili. Wale wahalifu wanapiga tu story, wale wahalifu wanacheka, lakini Kristo analia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mtu mwingine unaweza kusema basi Yesu alikuwa mtoto wa mama, mbona alikuwa analia? Mbona hawa waizi walikuwa walii? Kristo alikuwa analia ile hukumu ya milele ndani ya ulimwengu wa roho ambao alikuwa anaipata, ambao wale waizi hawakuiona. Wakaanza wanasema, ikiwa wewe mwana wa Mungu jiokoe wewe, tuokoe pamoja na sisi. Mmoja akasema, baba huyu hajui alitendalo, sisi ndio wahalifu, wewe sio mhalifu. Kwa hiyo wewe unalia kwa sababu umechukua uhalifu wetu, hata sisi ambao tuko na wewe msalabani. Kwa hiyo unalia wewe kwa kitu ambacho hujakifanya. Lakini Kristo akachukua yote mateso, akachukua hukumu ya siku ya mwisho, akaangamia yeye. Kitendo cha kuangamia yeye, maana yake sisi hatuna hatia. Maana yake sisi hatuna hukumu. Ni sawasawa mtu ameenda mahakamani, amehukumiwa kunyongwa. Ila amehukumiwa kunyongwa, najitokeza mimi nasema huyu mtu usimnyonge, ninyonge mimi kwa niaba yake. Nakuja nanyongwa mimi. Nikishanyongwa mimi, kwa hiyo ile kesi ambayo itakiwa nyongwe yule nakuwa nimebeba mimi. Kwa hiyo nikishanyongwa mimi, yule anakuwa hana hatia. Cha ajabu anarudi mtaani, watu wanamwambia japo amenyongwa yule, wewe bado una hatia. Naye anaamini yeye kweli na hatia. Anaenda gerezani, bwana mimi kweli na hatia kwa sababu sijanyongwa mimi. Anasema wewe ni kichaa, kwa sababu hii hatia yako alikufa huyu mtu mwingine, kwa hiyo wewe una hatia. Kwa hiyo akienda mahakamani hawezi kumfunga mara mbili. Kwa hiyo ndicho alichokifanya Kristo. Alibeba hatia zetu, akafa kwa ajili ya makosa yetu. Kama alikufa kwa ajili ya makosa yetu, sisi hatuna hatia. Kwa hiyo nawaambia watazamaji, asije mtu akakwambia una hatia. Hatia zako zote alizibeba Kristo. Asije akakwambia mtu wewe una dhambi, dhambi zako alizibeba Kristo. Kwa sababu haiwezekani mtu akwambie umekombolewa kwa kupigwa kwake Kristo amepona, afu tena una dhambi. Manake atakuwa anamaanisha kama Kristo alikufa bure. Kristo akufa bure. Kristo alikufa ili wewe usife. Kwa ukimwamini Kristo ufi. Utajiuliza, kwa mbona watu wanakufa? Unakufa mwili, lakini wewe unayeishi ndani ya huo mwili haufi. Wewe unayeishi ndani ya mwili ndio halisi. Mwili ni nyumba ambayo ni mavumbi, itarudi kwenye mavumbi, lakini wewe unayeishi ndani ya huo mwili haufi. Ukimwamini Kristo unakuwa na uzima wa milele. Asante.
Yes, ni ujumbe mzuri huo kwake Gode Music ambayo basi ametaka kuzungumza na wewe mtazamaji, lakini pia amekupa ujumbe ambao pengine ukiuchukua unaweza ukakusaidia vizuri kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii wanawapata vipi kama Gode Music?
Ukienda YouTube pale andika Gode Music OG utatukuta. Ukienda Facebook andika Kristo Justin utatukuta. Ukienda Instagram andika Music OG au Kristo Justin utatukuta.
Namba ya simu.
Namba ya simu tunapatikana kwa 07 54 20 21 43. Narudia 07 54 20 21 43. Ukituhitaji katika, unataka huduma ya kuhubiri, unataka huduma ya uimbaji, unataka tufanye show, zote tunafanya.
Bwana sawa, ni kutakie siku njema Gode Music, lakini pia shukrani sana kwa kuweza kufika katika studio za Top Plus TV. Wewe umekuwa ni baraka sana.
Amin.
Lakini pia wasalimie sana jijini Mbeya. One day tutafika huko kuwatembelea kama Top Plus TV.
Amina.
Wewe umebarikiwa sana, msalimie John, lakini pia wasalimie wengine wote ambao mmeshirikiana vyema kabisa katika kuisambaza habari ya Kristo.
Itapendeza sana. Amin. Na amina, amina.
Awali umeniambia Kristo yuko ndani yako, hata mimi pia yuko ndani yangu pia.
Yes. Inapendeza.
Nikutakie Jumapili njema na siku njema.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Gode Music ambaye nimekuwa naye hapa, hata tumepiga naye story mbili tatu, ni nyingi sana, tumezungumza na tumeongea kweli. Kwa hiki ambacho tumekizungumza basi ichukue na endelea kutembea hapo, itakusaidia sana. Lakini kubwa zaidi amesema anaomba company, lakini pia kwa wale ambao unakuwa na uwezo basi wa kuweza kusupport kundi lao ambao linaunda Gode Music, basi utakuwa umefanya jambo jema sana. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Tukutane wakati mwingine, lakini pia exclusive interview kwa siku ya leo basi tunafika tamati. Endelea kututazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia kingamuzi cha Azam, tutatupata other channel namba 7, tunapatikana kwa uzuri kabisa. Star Times channel namba 116. Wakazi wa Zanzibar tazame kupitia Zanzibar Cable na ZMUX Decoder. Kwenye mitandao ya kijamii tutafute kwa jina la Top Plus TV. Yes, tutatupata kwa uzuri kabisa. Nikutakie siku njema, uwe na wakati uliokuwa mwema. Bye bye.